Taarifa ya upotevu wa chombo kilichokuwa kinaenda anga za chini kabisa chini ya bahari kuweza kutazama baadhi ya mabaki ya meli ya Titanic nazo zimeweza kuzua gumzo baada ya taarifa za kuishiwa kwa gesi ya oxygen, lakini pia kupoteza maisha ya watu waliokuwa ndani ya chombo hicho kuanza kusambaa. Niko hapa kukutaarifu kwa undani zaidi tokea taarifa ya kwanza kabisa ya chombo hicho kupotea ilipotolewa mpaka leo hii ambapo taarifa ya watu watano waliokuwa ndani ya sabumarini hiyo kupoteza maisha. Taarifa ya kwanza iliandikwa na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Timu ya waokoaji inakabiliwa na operation ya kutafuta chombo cha chini cha maji, yaani sabumarini, ambacho kimepotea kwenye maeneo ambayo ilitokea ajali ya Titanic, huku akiba ya hewa ya oxygen iliyoko kwenye chombo hicho ikiendelea kupungua. Taarifa kutoka kwa opereta wa chombo hicho, OceanGate Expeditions, inasema meli hiyo ilikuwa na uwezo wa kusambaza hewa ya oxygen kwa masaa 96 pindi inapokutana na hali ya dharura, ikimaanisha kuwa chombo hicho kina takribani siku mbili tu za ziada kwa hewa ya dharura. Kampuni ya OceanGate hutoza dola za Kimarekani ambazo ni sawa na 250,000, ambayo hii ni takribani sawa na pesa ya Kitanzania ambayo ilikuwa ni sawa na milioni 598.7 kwa kila mtu kwa safari za kuelekea kuitazama meli ya Titanic ambayo ilikuwa chini ya maji, ambapo kikiwa chombo cha maji chenye kina uwezo wa kubeba watu wapatao watano na kawaida kina uwezo wa kukaa ndani ya maji na oksijeni kwa kipindi cha siku 4. Kampuni hiyo inasema inafanya jitihada zote ili kurejesha meli hiyo kwa usalama na kila mtu aliye ndani yake akiwa salama. Bilionea kutokea nchini Uingereza aitwaye Hamish Harding mwenye umri wa miaka 58 ni miongoni mwa watu watano waliokuwa kwenye chombo hicho kiitwacho Titan kilichopotea siku ya Jumapili katika bahari ya Atlantiki saa 1 na dakika 45 baada ya kuingia majini. Taarifa ya kwanza ikawa imetolewa hivyo baada ya kuweza kutokea tetesi za kupotea kwa chombo hicho. Isitoshe, taarifa ikuishia hapo. Taarifa za updates juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea baada ya meli hiyo kuweza kupotea ilikuwa ikiendelea kutoka, na baadaye waliweza kutoa pia taarifa hii hapa ambao ninaisoma pia kwa ajili yako. Timu ya walinzi wa pwani kutoka nchini Marekani mchana huu imeripoti kuisha kwa akiba ya hewa ya oxygen iliyomo kwenye chombo hicho cha chini ya maji, yani sabumarini, ambacho kimepotea eneo ilipotokea ajali ya Titanic. Walinzi hao walitabiri kuwa usambazaji wa hewa ya oxygen katika chombo hicho kinachoitwa Titan kilichopotea mwanzoni mwa wiki hii itaisha saa 8 ya mchana na dakika 8 mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Na kwa sasa tayari kifaa maalum kilichotumwa ndani ya bahari kimefika kwenye sanduku ya bahari na kimeanza kutafuta sabumarini hiyo. Taarifa kutoka kwa opaleta wa chombo hicho OceanGate Expedition inasema sabumarini hiyo ina uwezo wa kusambaza hewa ya oksijeni kwa saa 96 pindi inapokutana na hali ya dharura, na tayari saa 96 zimeisha, hivyo kuzua hofu na wasiwasi kuhusu uhai wa watu watano walio ndani ya chombo hicho. Kampuni ya Oxygen Gate, nadhani ni Ocean Gate, ilitakiwa isomeke hivyo, hutoza pesa ambazo ni takriban milioni 598.7 kwa kila mtu ambaye atasafiri kuelekea kuitazama meli hiyo Titanic chini ya maji, ambapo kikiwa chini ya maji kina uwezo wa kubeba watu watano na kwa kawaida kina uwezo wa kukaa ndani ya maji na oksijeni kwa siku 4. Watu watano waliokuwa ndani ya chombo hicho kilichopotea ni bilionea kutokea Uingereza, rubani mdogo kutokea Ufaransa, bilionea kutokea nchini Pakistan akiwa na mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 19, pamoja na CEO wa OceanGate, kampuni inayoendesha Titan. Taarifa hizo mwana Has Billion zimetoka kwa namna hiyo, lakini taarifa iliyo mbaya zaidi ni taarifa ya watu hao watano kupoteza maisha. Kufuatia kupotea kwa chombo cha majini cha Titan, kampuni ya OceanGate imethibitisha mapema hii leo kwamba inaamini kuwa abiria wa SUBMARINE hiyo iliyozama chini ya maji kwa dhumuni ya abiria watano, nadhani ni kwa dhumuni ya abiria watano wakiwemo kutazama mabaki ya meli ya Titanic wamepoteza maisha. Taarifa imetolewa hivyo. Mkuu wa ulinzi wa pwani kutokea Marekani amesema sasa tunaamini mkurugenzi mtendaji wa OceanGate Stockton Rush pamoja na Shahzada Dawood akiwa na mwanaye pia Suleiman Doan, Hamish Harding pamoja na Paul Henry wamepoteza tumaini la kuwapokea. Wanaume hawa walikuwa wagunduzi hodari walioshiriki kufanya zoezi hilo kubwa kwa dhumuni la kulinda bahari za ulimwenguni. Mioyo yetu iko pamoja na roho hizi tano na kila mwanafamilia katika kipindi hiki cha maombolezo. Tunahuzunika kuwapoteza watu hawa pamoja na furaha walioleta kwa kila mtu aliyewajua. Watu watano waliofariki dunia ni bilionea Hamish Harding, tajiri na mwanateknolojia kutoka Pakistan Shahzada, na mtoto wake pia Suleiman mwenye umri wa miaka 19, mwogeleaji kutokea nchini Ufaransa na mtaalamu wa Titanic Paul Henry, pamoja na mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa OceanGate Stockton Rush. Hivyo taarifa hiyo imetolewa kwa namna kama hiyo. Nimepita sehemu ya kuweza kusoma maoni ya wadau kuweza kujua wao wana maoni gani baada ya taarifa hii kuweza kutoka. Nikusomee maoni machache tu ambayo nimeyapokea. Akili kubwa alikuja akasema, mmiliki wa Titanic kubwa alisema hata Mungu hawezi kuipindua, akapinduka na akaua maelfu ya watu, wakatengeneza kokoto Titanic kwenda kumchungulia maelfu marehemu, nako kamepasuka bila kujua sababu. Mwache Mungu aitwe Mungu, awaweke mahali pema peponi. Do. Baada ya miaka kadhaa kuna wehu wataenda tena kuangalia hiki chombo. Da, inauma sana, yaani kifo unakilipia milioni 598. Do. Unatoa milioni 600 kwenda kucheki meli iliyozama, halafu na wewe unazama. Halafu kuna mjinga kama wewe atatoa zaidi ya hizo, anakuja kucheki ulipozama na yeye atazama tu. Jana tu tulikuwa wote, kumbe ndiyo mlikuwa mnaniaga. Da. Sikutegemea kulia hivi usiku huu. Hamish, umejua kuniliza baba. They went on Titanic tour and they got a Titanic experience. Not to be rude, but they deserve it. May they rest in peace. Do. Nimelia sana jamani, mdogo wangu Suleiman ndo umeenda. Kumekuwa na maoni mengi sana na kila mmoja anataja kile ambacho anaona ni sahihi kukitaja, anachojisikia. Lakini mimi kazi yangu ilikuwa ni kusogeza karibu na hii story ambayo nimeipokea, na of course tayari nimefanya hivyo. Endelea kuwa sehemu ya Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.